Kwa kuanza, ndugu zangu wa Tanzania, wanatasnia wenzangu, ninaomba ninadi hiki ambacho tumekizindua siku ya leo. Naomba nizinadi tamthilia hizi tatu. Naomba ni wanadi waandaaji wa tamthilia hizi tatu. Inawezekana mnawafahamu vyema na inawezekana kuna wengine hamuwafahamu vyema. Sasa huu ni wakati wenu wa kuwafahamu vizuri. Naomba nimuite mdogo wangu Abdul Usanga hapa ili niweze kuzungumza na wewe ukiwa pembeni yangu. Pengine baada ya kuzungumza unaweza ukatoa neno lolote, lakini kama utakuwa umeishiwa na neno lolote, heri, tunaamini dozi itakuwa imeingia mahala pake. Huyu hapa anaitwa Abduli Juma Usanga. Abduli, karibu nyumbani kwa mara nyingine. Umesema mfalme amerudi na hapa ndo nyumbani kwako. Jitawale, himaya ni ya kwako. Abduli huyu ni takribani miaka kama 4 iliyopita, akiwa kijana mdogo mdogo kweli kweli, mtiifu, mwenye hofu muda wote, sura yake imejaa uoga. Alikuwa ana shauku ya kufanya kitu. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi ambaye aliona huku ninakofanyia kazi, elimu ninayoitoa kwa wanafunzi wangu naona kama vile ninaitoa kwa hadhira ndogo sana. Emu wacha nitafute sehemu ambayo nitakwenda kutoa elimu kwa mapana yake. Akaifikiria TV. Hakufikiria platforms nyingine, tunajua ziko nyingi, lakini aliamini hizo ni za wachache. Akasema mimi nataka nitoe elimu kwa njia ya TV. Nataka nitoe elimu kupitia filamu. Akatengeneza kazi yake, akazunguka huku na huko. Alizunguka kweli kweli. Wengi walimkataa kijana huyu. Walihisi ni nani? Mbona hatukujui? Mbona huna historia yoyote popote pale? Utasema nini mbele ya wakongwe? Umewahi kufanya kazi gani? Umewahi kuproduce kazi gani wewe mpaka tukupokee? Hawakujua thamani ya kitu alichokuwa amekishika kwenye flash disk ndogo tu. Hawakuiona ile thamani. Alivyobisha hodi Azam TV, tulimpokea kwa sababu sisi ni walezi wa wana. Tuliona kuna kitu ndani ya Abdul Usanga. Tukamkaribisha, tukampokea, tukatazama kile kilichomo ndani yake. Saluni ya Mama Kimbo aliifanya tu, aliifanya fanya kwa sababu alikuwa na wazo. Kama tungekuwa ni watu ambao hatuthamini vipaji nchini, hatuthamini kitu ambacho mtu yuko nacho ndani yake, Abdul Usanga leo asingesimama hapa. Lakini kwa sababu tulithamini kile alichonacho Abdul Usanga, tukasema hapa kuna kitu, ngoja tuingie kwa miguu miwili, tumpe nguvu ya kutosha. Akazalisha saluni ya Mama Kimbo. Haikuwa rahisi. Siku tuliyomwambia kwamba Abduli, sasa tunafanya kazi na wewe, alitoa ahadi moja tu: nitakuwa kijana wenu mtiifu, sitawaangusha, na kila kazi nitakayokuwa nikiifanya nitahakikisha inaandika historia. Alifanya saluni ya Mama Kimbo ikaandika historia. Akaja na Kombolela ikaandika historia. Akaja na zahanati ya kijiji ikaandika historia. Wakati akijitafakari, Watanzania wakasema hapana, mbona tunamisi sana Abduli? Tunataka Abduli arudi.
Abduli, deni ulioliweka kwa Watanzania ndilo hili lililokusimamisha hapa. Haujarudi kwa nguvu zako mwenyewe, umerudi kwa nguvu za Watanzania, kwa sababu Watanzania ndio waliokutaka urudi, na umerudi vizuri kweli. Karibu sana nyumbani. Na huyu ndio kijana wetu Abduli ambaye nilitaka kumzungumza. Sasa ukitazama mtu aliyewiwa kuleta mapinduzi, kuonyesha dunia nini ambacho kinatakiwa kufanya, akaamua kuacha kazi iliyompa mshahara wa kila mwezi, kuhangaika kutaka kuleta mapinduzi katika tasnia yetu ya filamu, huku akiwa hana uhakika na kile ambacho anakifanya kama kitapokelewa ama la. Mwogope sana mtu huyo. Siku akipata nafasi ataitendea vyema kweli kweli. Na ndiyo maana Abduli Usanga hajawahi kutuangusha. Wacha tu nikusemee leo Abduli, wacha nikuzungumze kwa sababu uwanja ni wako, lakini kwa sababu nakuona uko too emotional, unageuka nyuma, unageuka mbele, unamwaga machozi. Abduli, nikwambie tu, karibu nyumbani, karibu sinema zetu. Ahadi ulioiweka leo naomba uitimize. Umebeba dhamana ya Watanzania zaidi ya milioni 60 ambao walikupokea toka saluni ya Mama Kimbo. Ulipomaliza zahanati ya kijiji wakasema tunakutaka urudi na Kombolela. Naomba ahadi hiyo uitimize. Asante, unaweza kwenda kuketi. Shukrani sana. Hata tuangusha ndugu zangu wa Tanzania, atakwenda kutenda mambo makubwa sana. Lakini kwa ufupi tu nikueleze tamthilia hii ya Kombolela imetanua wigo, imekuja kwa mapana yake haswa. Ni ndani ya familia moja wanakaa watu 16 wakiongozwa na mzee Kikala mwenyewe, mke wake, watoto wake na wake zao, wake wa watoto zake na watoto wao, kwa maana ya vijukuu. Ni nyumba iliyojaa heka heka kweli kweli. Ni nyumba inayokwenda kuakisi maisha ya Watanzania walio wengi ambao tunaishi katika mfumo wa extended families. Tunakwenda kuwaona wajomba zetu, shangazi zetu, mama zetu na sisi wenyewe katika tamthilia hii ya Kombolela. Kwa hiyo Watanzania, nawaomba muipokee tamthilia hii ambayo kama walivyosema itakujia kila siku za Ijumaa mpaka Jumapili saa 1:30 usiku, ni kuanzia tarehe 13.